Ukaona moja kwa moja kipindi changu hiki cha Twiga Asili Green Shop unaweza kupata dawa za aina mbalimbali, unaweza kupata mchanganyiko wa aina mbalimbali. Kama hapa ndio tunachanganya hizi dawa zetu ambazo zinawasaidia. Sasa hapa ni eneo ambalo huwa mara nyingi tunapenda kurekodi, sio ofisini. Kama hapa tunachanganya, hii ni tangawizi. Tangawizi tunaichanganya humu ambayo ni ya unga, ambazo hizi tunaziuza ofisini. Unaona bwana, kwa pakiti moja kama hii tunaweza tukauza kwa shilingi 2500. Lakini angalia mchanganyo huu hapo tumechanganya, kuna mlonge. Unaona bwana, hapo hii nyingine sasa hivi naiweka hapo sasa hivi ni pilipili mtama. Angalia hiyo pilipili mtama inavyochanganywa na inavyokuja kuleta, unaona bwana, faida. Afu nitakuelekeza hii dawa kazi yake ni nini na kwa nini tunachanganya hivi. Hapa kuja chakachuliwa hivi vitu ambavyo unaviona vyote vinawekwa hapa, vimesagwa vyenyewe kwa vyenyewe kwa mashine ya mkono kabisa. Ehe, hiyo hapo unaiona, hiyo ni pilipili mtama hiyo. Hiyo ambayo naiweka hapo, unaona bwana, pembeni. Baada ya hapo tunakuja tena, unaona bwana, tuna abdalasini. Hii hapo unaona hiyo tunaiweka, hii ni abdalasini hii hapo ambayo unaiona hapo. Abdalasini, hiyo abdalasini kazi yake ni kubwa sana kwa kina baba ambao ni goigoi, lakini pia hapo angalia kuna tangawizi, lakini nadhani baada ya hapo kutakuwa na mchanganyiko, alafu nitakwambia hii dawa inaitwaje na gharama zake zipoje. Unaona bwana, hiyo ni abdalasini. Baada ya abdalasini kuna kitu kinaitwa hiliki, inaitwa hiliki ya unga. Hiyo hapo unaona hiliki ya unga. Kama nilivyokuambia, kuingia YouTube katika ukurasa wetu kupata ushauri na mambo mbalimbali za kuandika Mjukuu wa Mbato. Mjukuu wa Mbato kwa herufi ndogo, au ukaandika Diwani Media, unaweza kupata makala mbalimbali pamoja na elimu ya tiba. Ukitaka nikushauri unaweza ukapiga simu nikakushauri, sio kutuma message. Gharama zetu za dawa tumepunguza kwa sababu kwamba tumeona Watanzania wengi wana haja ya kutumia dawa zetu. Hii hapa tena, hii inaitwa tangawizi. Tangawizi zipo mbili, kuna ya India na ya Tanzania. Hii hapa ya sasa hivi naweka ni ya Tanzania, ile ya mwanzo ni ya India. Hapo nitakupa maelekezo na utaratibu wa hizi dawa zetu, wala usio na wasiwasi. Naona bwana, wewe tulia ili uje upate tiba ambayo itakayokuponya na kukusaidia. Tiba hii itakusaidia na wewe mwenyewe utashangaa na utaenda kuwahadithia watu. Hapa sasa tunatengeneza mchanganyiko wa kina baba ambao wana matatizo ya nguvu za kiume. Hii hapa ni karafuu, naiona inaiweka sasa hivi ni karafuu. Lakini hapo mwanzo tuliweka mlonge, kabla ya kuanza kurekodi tuliweka mlonge. Baada ya kuweka mlonge tukaweka kigumbasi, tukaweka mfuleta. Mfuleta, naona bwana, dawa yetu haina uchungu, lakini pia inasaidia watu. Kigumbasi inasaidia watu wenye matatizo ya ngiri. Naona bwana, ngiri kidogo na mambo, ina kazi nyingi, lakini tunaitumia kwa watu wenye ngiri na mambo ya tezi dume. Kwa hiyo kwa mchanganyiko huu, wewe mwenye tatizo sasa unaweza kuchukua dawa aidha ya unga au ya chupa ya maji ukaenda kuitumia. Ili kutupata piga namba ya simu 0787486988. Unaweza kutupata moja kwa moja. Twiga Asili Green Shop. Bidhaa tunakuletea popote Tanzania. Dozi zetu kwa sasa hivi za ofa. Kuna dawa ambazo unaweza kutumia chupa moja shilingi 5000 ya maji, lakini kuna za unga unauza 30,000, lakini kuna mpaka za 80,000 na 75. Sasa hatukumwacha mtu katika tiba zetu hizi. Kwa hiyo mwana mama mwenye tatizo la chango, mwana baba mwenye tatizo la ngiri, una tatizo la pressure, sukari, una mapigo ya moyo kidogo hayaendi vizuri, kinga za mwili zimeshuka chini, kuongeza mbegu, sababu hapa pia tukiongeza tena na unga wa pweza, alafu tukiongeza na lozi tunda, tukiongeza na korosho, hapa tunatengeneza mfumo wa mbegu, na hata unataka kupata watoto mapacha nini na kadhalika, unaweza kuwapata. Tupigie namba ya simu 0787469988. Twiga Asili Green Shop, usikose huduma hii. Hii ndio tiba tunakwambia ni asili, tiba miti ni ya Kitanzania. Unangoja nini? Dawa unaitoa popote Tanzania, hata nje ya nchi tunatuma. Unatuma pesa, unatumiwa dawa, au unatumiwa dawa afu unatuma pesa, unatumia gharama tu za utumaji. Asante, karibuni sana.